Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya huu mjadala bwana kuwa umeibuka kwamba nani ambaye ni Tanzania ni sweetheart kwa sasa kati ya Hamisa Mobetto na Wema Sepetu. Kwa sababu Hamisa Mobetto bwana na yeye anafanya mambo yake kivyake na anakuwa makubwa kweli kweli. Wema Sepetu pia watu wanasema ndo Tanzania ni sweetheart kuanzia zamani. Sasa nani ambaye ni Tanzania ni sweetheart kwa sasa? Yeye akaja akasema Wema sijui alinipa nini hata aweje, mimi nampenda sana Chimama. Kashanimaliza. Huyu akaja akasema kwamba we naye Tanzania, kwamba we naye Tanzania na niliuu si tulishakubaliana ni mmoja tu au? Huyu akaja akasema kwamba Mobetto, kwa sababu kwamba mimi nampenda Mobetto, kwa sababu kwamba Sepenga ni wa moto, kwa sababu kwamba Wema bwana, kwa sababu kwamba mimi ndo Tanzania ni sweetheart bora bora hata yeye, kwa sababu kwamba Wema hana mpinzani, kwa sababu kwamba Wema, kwa sababu kwamba hilo jina ni la Wema, kwa sababu kwamba Wema minyota, kwa sababu kwamba Wema miaka 100, kwa sababu kwamba Wema mwingine Wema, kwa sababu kwamba mpaka sasa Wema 100 Hamisa 5, kwa sababu kwamba Wema ana nyota ya kupendwa na watu, ila Hamisa ana nyota ya madili ya kumpa pesa na kuvuka nchi za mbali. Ni baraka kuhusu wanaume wote, nyota zao hapo zimelala, hawajapata watu sahihi. Anasema kwamba ni kuhusu wanaume wote nyota zao hapo zimelala, okay, hawajapata watu sahihi. Yakaja akasema kwamba excuse me, don't compare my sister Wema Sepetu with pigs. Yakaja akasema pia kwamba Wema wangu sura ya mama, unapenda kucheka, kununa kwake no. Huyo akaja akasema kwamba Wema ni mmoja tu miaka buku. Kwa sababu kwamba Wema hakuna wa kumpindua. Kwa sababu kwamba Wema tena, tena na tena. Kwa sababu kwamba Wema my favorite woman. Huyu akasema Wema, asema kwamba Wema sweetheart ni mmoja tu Chimama. Yakaja akasema Wema ni mzuri alafu ndo Tanzania ni sweetheart. Kwa sababu kwamba Wema ndo msweet. Huyu akaja akasema msimfananishe Wema na utumbo. Huyu akaja akasema Wema, kwa sababu kwamba Wema, kwa sababu kwamba Wema mwingine Wema mwingine Wema. I say Wema ni wengi. Wema forever. Mwingine akaja akasema kwamba sema Wema ana kirangi fulani hivi cha Kitanzania. Huyo komwe kajipiga sana kitauro. Huyo akaja akasema kwamba nimekupenda bure aisee. Kwa sababu kwamba unaanzaga kumfananisha Wema na hicho kitu cha ajabu jamani. Unaanzaje kumfananisha Wema na hicho kitu cha ajabu jamani? Ukitoa filter utamkimbia. Akitoa filter utamkimbia. Alivyocheka hapo mwishoni sasa. Yakaja akasema Wema ni mswiti wa Tanzania, msimfananishe na vitu vya ajabu. Wema we love you. Kwa sababu kwamba we naye ukiangalia sweetheart mbona unataka tupate dhambi tu. Anasema kwamba tuachie Wema wetu alo. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba kila mtu ana nafasi yake. Anasema kwamba kila upendacho wewe, kila mtu, sio kila unachopenda wewe kila mtu atakipenda. Elewa, uelewa hauhitaji uelewa hauhitaji kozi. Huyu akaja akasema kwamba mimi hapa ndo Tanzania ni sweetheart. Huyu akaja akasema pia kwamba ila hapo kuna chaja ya Samsung na chaja ya iPhone, mtachagua wenyewe. Kwa sababu kwamba sema huyo Mobetto da, kwa sababu kwamba Mobetto bwana ni sweetheart unafaa na una klasi fulani hivi kwamba kifurusa kabisa. Okay, kwa sababu kwamba wote. Yakaja akasema pia kwamba anasema Wema was but her time was over na Hamisa took over. Yakaja akasema kwamba Wema amemwachia jina amemwachia jina mafanikio wanachukua wengine. Wamemwachia jina mafanikio wanachukua wengine. Huyu akaja akasema Hamisa, kwa sababu kwamba kuna watu makalio yao kama mapulizo. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu zama zake zimeshapita. Hamisa Mobetto chombo kwa hewa. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba Hamisa, kwa sababu kwamba kama chuki ziwekwe pembeni. Haya, tuna jibu bila Uswahili Hamisa.
Kwa sasa kwamba simpendi Hamisa, ila kwa sasa yeye ndo Tanzania ni sweetheart. Simfananishe Wema Sepetu na vitu ambavyo havieleweki wewe. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo ueleweki, mwanamke au mwanaume, pua sasa kama bomu la dakika 5. Toka uzaliwe hujawahi kuvaa, hujawahi kuwa na baby face. Huyu akaja akasema kwamba kabla ya kuongea weka akaunti yako public kwanza, wacha kuchekesha walionona. Kwa sasa kwamba msimfananishe Wema Sepetu na vitu vingine vya ajabu ajabu. Huyo dada tangia yupo kwenye game mpaka dakika hii bado anatikisa. Na ukitaka kujua Wema na nguvu, amchokozeni muone Watanzania watakavyoandamana, na muelewe kwamba hili jina hajajipa yeye, tumempa sisi wa Tanzania. We love you Wema. Huyu akaja akasema kwamba Chimama ni hatari, kwa sababu kwamba Tanzania sweetheart abaki kuwa Sepetu tu. Hamisa achukue ubalozi wa kuitangaza nchi. Kwa sababu kwamba sasa Wema na hilo container wapi na wapi. Huyu akaja akasema kwamba sura yako tu container tosha. Umejichubua chubu. Huyu akaja akasema kwamba kamera tu hiyo, usichanganyikiwe mrembo. Huyu akaja akasema kwamba sisi tunamjua Wema Sepetu ndio Tanzania ni sweetheart, full stop. Huyu akaja akasema Wema always. Kwa sababu kwamba si Sepenga tu au kuna mwingine komwe lile. Yakaja akasema mtu mzima kisheti. Kwa sababu kwamba kuna mwingine vigodoro vinataka kumuua, sasa anakuaje Tanzania ni sweetheart? Huo ni uongo huo. Wema bwana ndiyo mwenye jina lake, huyo mwingine mwacheni aendelee kuiba wanaume za watu, ndio kipaji chake. Kwa sababu kwamba natamani unioneshe mume wa tembo anayetembea na binadamu. Yakaja akasema unajua watu bwana, sijui hawajui nini maana ya neno Tanzania ni sweetheart. Sio kuhusu kuiba au kulea watoto. Anasema hapana, ni mtu anaye wamotivate wanawake kwa njia yoyote ile. Anasema zamani ilikuwa Wema Sepetu, ila nao ni Hamisa Mobetto. Sema watu hawampendi, ila ukweli ndo huo. Kwa sababu ya kwanza ni hii, Hamisa nao ndo msichana anaye wamotivate wengi sana, hata wale walioamini kushindwa na kukataliwa. Hamisa Mobetto wanavyopambana, wanaamini watashinda pia na kuamka tena. Haya, hebu niambieni mpaka sasa Wema Sepetu anawamotivate nini? Anasema hebu ongeeni ukweli.